Kama ninavyokuambia kwamba tayari hatua zimekwisha kuchukuliwa tayari na serikali kuhakikisha kwamba sukari inayoingia sasa inatosheleza kuondoa tatizo hilo, na imekwisha kuanza kuingia tayari. Hiyo ndio hatua ambayo imechukuliwa. Lakini kwa upande wa hili tatizo ambalo naliona mwaka huu ni tatizo ambalo halikutegemewa kuonekana, kwa sababu kama nilivyokuambia mwaka jana, nafikiri ukusikia tatizo lote la sukari katika kipindi chote cha mwaka.
Ndio.
Na kama utakumbuka vizuri, huwezi kukumbuka kama kulitokea kelele mkoa wowote au sehemu yoyote katika kipindi kama hiki. Ni kwa sababu serikali ilikuwa imejipanga vizuri na hapakuwa na tatizo hili ambalo tunalo mwaka huu la CORONA ambalo ndio limetuvurugia utaratibu.
Aha, nashukuru kwa maelezo mazuri, lakini nataka kufahamu pia shehena hii tumeona imetua na hiyo nyingine ambayo imeingia katika mipaka yetu kwa kupitia mipaka mbalimbali. Nataka kufahamu, je, tutarajie bei elekezi nyingine ya sukari ama hii uliotaja ndio itaendelea?
Bei elekezi iliyotolewa ndio hiyo hiyo itakayoendelea, isipokuwa kulikuwa kuna marekebisho kidogo kwenye bei elekezi kwa mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, Tabora na Iringa. Lakini mikoa mingine yote bei elekezi inaendelea kama ilivyo.